Alhamdulillah.
Uzima upo?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi
Bwana, Young Africans wameshusha chuma leo. Israel Patrick Mwenda, kwa namna ambavyo unamfahamu Israel, Young Africans wamelamba dume au ndo okota okota?
Mungu. Kusema okota okota sio sawa, kwa sababu yule ni mchezaji ambaye maisha yake ameyadedicate kwa ajili ya mpira wa miguu na ni mchezaji ambaye mara kadhaa ameshapata call-ups za national team, lakini ufaafu wa Young Africans ama kuto kuendana na spidi ya Young Africans pia ni sehemu ya maisha ya mpira wa miguu ambayo huwa inatokea na huwa inatokezea mara nyingi, tunaamini hivyo. Lakini ninachokiamini ni mchezaji mwenye talanta, swala la kutuliza kichwa na kuitumia talanta yake linabaki kwake zaidi, lakini kwa maana ya level ya talanta, yeye wenzie walikuwa kina Dickson Job, akina Kibwana pamoja na Msheri Kibabage kwenye timu ya taifa ya vijana, na naamini kwamba najua ambacho anatakiwa kifanya. Kwa hiyo sitaki kuamini sana kwamba ni mkakati wa muda mfupi ama mkakati wa muda mrefu, ila ninachokiamini ni mchezaji mwenye talanta, kilichobaki ni yeye sasa kwenda kuonesha uwezo. Unaweza ukawa na kipaji lakini usiwe na uwezo mzuri. Hicho ndio kinachobaki kwake. Sasa yeye ndo atachagua.
Kwa nini mkataba wa muda mfupi? Mimi naamini mchezaji yote mzuri anapewa mkataba wa muda mrefu, lakini imekuwa tofauti kwa Israel, miezi 6. Ina tafsiri gani?
Tafsiri ni kwamba Young Africans wanaamini labda kwenye dirisha kubwa wanaweza kafanya wakapata hitaji kubwa zaidi ya yeye, lakini inawezekana pia yeye mwenyewe alitaka mkataba wa muda mfupi, lakini pia inawezekana ni Young Africans wana mahitaji ya muda mfupi labda kwa sababu ya situation wanavyofanyia analysis yao kwenye kikosi chao. Kwa hiyo yote inawezekana yakawa ni majibu sahihi, lakini mwisho wa siku wao ndio wanaofahamu zaidi aina ya majibu ambayo wanapaswa kuwa nayo.
Kwa namna ambavyo unakifahamu kikosi cha Young Africans, kulikuwa na uhitaji wa Israel?
Yes, kulikuwa na uhitaji kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye nafasi yake. Sasa juu ya nani ambaye alikuwa ni perfect, wao wamemwona ni Israel kwa sababu kumekuwa kukitumika Dennis Nkane kwenye hilo eneo ambalo ulitaraji waweze kuwa na wachezaji wengi wa asili ya nafasi hiyo, lakini kama wanatumika mpaka wachezaji ambao sio wa nafasi ya eneo hilo, maana yake kuna changamoto ambayo wanapaswa kuitatua na wameonyesha nia ya kuitatua kwa kumpata mtu wa asili ya nafasi hiyo.
Wanasafiri kwenda Kongo kujaribu kuzitafuta walau hata alama moja kwenye hatua ya Liga Mabingwa, Liga Mabingwa hatua ya makundi barani Afrika. Uwezekano wa Young Africans kukota hata sare kwa TP Mazembe au kupata ushindi upo?
Uwezekano upo kwa sababu at the end of the day kinachosalia ni wao zaidi wanataka nini na hizo alama wanaamini wanazipata kwa nani. Mwisho wa siku swala la kupata alama tatu sio swala rahisi, lakini mentality yako na kile ambacho wewe unamuona opponent wako umemstudy vipi, wachezaji wako wanakwenda kutekelezaje ule mpango kazi wako, ndio ambao unaweza ukawa na ufanisi mkubwa zaidi ama ukaweza ukatoa majibu sahihi zaidi kuhusiana na hicho. Mimi naamini kwamba kama wakienda na wakaamini kwamba ni game ambayo wanaweza kujituma wakaonesha ubora na wakaweza kupambana wakaonesha kila kitu ambacho kipo kwenye uwezo wao, inawezekana kabisa wakaweza kufanya mambo.
Usajili huu wa Young Africans ambao wameufanya unaleta taswira gani kwenye kikosi cha Young Africans wewe ukiwa kama mchambuzi?
Nafikiri bado ni usajili mmoja tu, ni usajili wa kwanza. Ingekuwa ni sajili mbili, tatu, nne, ningekuwa na nafasi ya kucomment vizuri sana, ama watakavyomaliza usajili ukija kuniuliza swali kama hilo nitakuwa na majibu mazuri zaidi Sostenes. Lakini kwa sasa hivi ninachoweza kusema ni kwamba wamepata mtu ambaye wamepata mtu wa nafasi ambayo ilikuwa inamhitaji mtu.
Israel hajacheza ni zaidi ya nusu msimu sasa. Usajili huu kwa dirisha dogo, mchezaji huyu ataweza kuendana na ile kasi ya Young Africans?
Atacheza, amecheza kidogo. Nakumbuka mimi nilikuwepo naye Kigoma kwenye mechi ile ya Mashujaa na Singida. Alikuwa na performance nzuri sana kwenye mchezo ule. Tena alicheza kama beki wa kushoto, juu yake alicheza Imoro Ibrahim. Na kulia alicheza Kofi Ande. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo versatility yake, lakini pia ameshacheza kwenye level zote za vijana. Ukumbuke huyo ametoka academy, sio mchezaji wa timu ya mtaani. Kwa hiyo anaweza ku raise up standard na akaweza kufikia zile standards ambazo zinahitajika.
Peta, mimi nikushukuru sana.
Shukrani pia.